Kwa hivyo Mariamu akazaa mtoto wake. Nakupa kibarua leo, na hii ukijibu hoja yangu hii Anuari, na hapa mbele ya hawa watu wote na silimu. Wewe sikia hoja yangu, naomba andiko moja kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka Ufunuo wa Biblia, Yesu amewahi kumuita Mariamu mama yangu? Hiyo ukitoa tu Yesu anamuita Mariamu mama yangu, hiyo mimi nasilimu hapa. Kwa nini? Kwa nini Yesu hawezi kumuita Mariamu mama yake? Mwalimu wangu, 12:46 hadi 50 Mathayo.
Naam, yaani nilifika kitambo.
Ninatoa hoja mpaka pale kunakuwa sasa ni kusaidiana. Amesema hivi, wacha nikusaidie kwa hii. Mtasaidiana, muite majini, muite walimu. Soma hiyo.
Inasema alipokuwa katika kusema na mkutano, tazama, tazama,
Aha. Sinaona. Ndio.
inasema tazama, mama yake na ndugu zake
Mama yake na ndugu zake kwenda maliza.
walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia,
Mtu mmoja akamwambia, tazama.
tazama, mama yako na ndugu zako
Unaona, Yesu anaambiwa mama yako na ndugu zako.
wamesimama nje wanataka kusema nawe.
Maliza.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Yesu akajibu yule aliyempasha habari.
mama yangu ni nani?
Kumbe yule alikuwa nje si mama wa nani?
Wa Yesu.
Kumbe Mariamu si mama wa nani?
Wa Yesu.
Sasa ukitaka kujua Yesu hajazaliwa na Mariamu, sasa sikia andiko hili ambao nitakalolitoa. Mwalimu wangu, naomba unisaidie Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya 4.
Naam.
Hiyo elimu hamna Waislamu.
Kwa mara ya kwanza tangu mimi niwe Mkristo sijawahi kusikia kanisa lolote likikanusha kwamba mama yake Yesu ni Mariamu. For the first time ndio nimesikia leo. Ndio naona Waislamu walishangaa, Waislamu walishangaa, yani kajipaka paka matope, lakini hakuna wasiwasi. Basi atakuja kuweka sawa. Unajua kucheza na maneno inaweza kufurahisha watu, lakini tunachotaka strike. Wewe nenda kwenye pointi ya kiuhakika ya kielimu, kama watu wenye akili zao watafahamu, lakini kurusha rusha maneno, kutwisi twisi maneno, unachukua hayo unapachika yale, hatuendi kiviraka viraka, hatuendi kiviraka viraka. Tunachukua hoja, tunaifungua hoja, tunaifafanua na tunategemea ushahidi wa kitabu kama inavyotakiwa. Kwa hivyo inshallah, nataka nimlete kijana ambaye atamfundisha tauhid, atamfundisha Mwenyezi Mungu ni nani. Manake kama Yesu atakuwa ni Mungu, basi picha za Mungu kila mahali zipo huko, kila mahali zipo na ndevu zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ustadh Qasim, fanya vitu vyako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale mandugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nawe pia. Najani wa Kristo zamani, mimi nawajua Wakristo kawaida ni watu wa amani na ni watu wa kweli, si ndio? Mwalimu amesema nikitoa andiko Yesu anamuita Mariamu nani? Mama. Atafanya nini? Si nyinyi mashahidi? 2:1 Yohana, twende vitu.
Kameumana. Nasema hivi, Kisa 2 1 3 mpaka 4.
Iseme ulifikiria hakuna? 2:1. Sikizeni wa Kristo, alafu nyinyi, mimi najua nyinyi mna akili, shida ni hao viongozi tu. Twende vitu.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu palikuwa na harusi sehemu inaitwa Kana, mji wa Galilaya,
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu
naye mama yake Yesu, endelea, alikuwapo, endelea.
alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusi pamoja na wanafunzi wake.
Yesu naye alikuwa kwenye harusi. Twende maliza.
Mungu anaalikwa.
Ehe, Yesu, sikizeni wa Kristo, Yesu
Yesu, Yesu, Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia Mariamu nini?
mama, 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 mama.
Ati nini? Takbir! Njoo usilimu sasa. Njoo usilimu. Yesu anamwita Mariamu mama. Takbir! Tosha.
Apige shahada. Jamani, ametoa hadi ama kutoa?
Alitoa, ametoa.
Ametoa ama kutoa? Ameficha simame kupiga shahada.
Kanzu anayo kofia hapa, kanzu anayo kofia hii, kofia hii, wacha nimpe kofia.
Bado kofia tu. Mpeni kofia.
Waislamu, takbir! Tutulieni inshallah, tutulieni inshallah.
Anwari, tuone huko kuna mambo mengi.
Hii ni sehemu ya mhadhara, ameshavishwa kofia bado shahada, alafu baadaye tuingie na msikitini, watakuwa hawana mwalimu, atageuka mwanafunzi pale Masjid Imran.
Jamani, hivi ndivyo nataka kuonyesha mimi baadhi ya vitu ambao wanaambia Wakristo wakisikia tu kutoka kwa walimu wanajua ni iko direct, ni ukweli, halafu wanaona kama Waislamu wako kwenye kosa wakati Waislamu ndo wako right.